Leo Dar es Salaam naweza nikazungumza nikaonekana mtu wa ajabu sana, lakini Panya Road ambao huwa mnawasikia miaka yote wako chini ya miaka 14. Hii ni ishara kwamba wazazi wengi katika manyumba yetu tunamoishi wamepoteza mwelekeo wa kuwalea watoto wao. Leo matokeo ya form 4 yametoka. Mkaniangalizie shule chache chache zilizopo hapa Dar es Salaam. Unakuta shule yenye wanafunzi 150, division 0 ziko 80. Inawezekana kweli labda walimu hawafanyi kazi, labda kama ni kigezo kimojawapo, lakini leo tunabishana na mzazi kuhusu mtoto kula shule au kutokula shule. Mzazi anasimama anasema, mimi sina uwezo wa kumlisha mtoto shule. Mwisho tunapata watoto ambao hawana tija katika taifa la leo na la kesho. Tunapojenga human capital yenye tija, lazima turudi kwenye misingi ya kazi aliyoifanya Baba Nyasulu kuhusu utoto mtakatifu, na ambao ndio nyenzo kubwa sana ya urithi wa kanisa leo na hata kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Baba Askofu, nimeona niyaseme haya kwa sababu inawezekana mchango wa baba labda hatutauelewa katika hali ya kawaida, lakini watoto wote waliopita kwenye mikono yake watakuja kuwa na mchango mkubwa sana katika kulisuka taifa na kuunda human capital yenye tija baadaye.